Nataka tuseme hivi nikiwa Nyandarua, mimi kama seneta wa dunia hii, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, mimi nataka nikueleza tukiwa hapa nyumbani, tukiwa hapa Ol Kalou, usikae hivi ujidanganye. Hiyo kura 5,000 Muchina amepata, ufikirie ati ni wewe umepata. Tumempatia kwa sababu ni mtoto wa nyumbani. Ingekuwa ni wewe ulikuwa kwa ballot, wewe ilikuwa ni zero. Ni zero, si zero. Kasongo ni zero, si zero. Vile wewe alikuwa mtoto wa nyumbani. Ukitaka kujua, itisha by election nyingine, weka wewe ama mtoto yako ama bibi yako, ndio itakuonyesha sisi tunaitwa nani.
Ulisema itakuwa how many votes?
35K.
Na ikakuwa?
Na ikakuwa 35K.
Bro, apply to be a prophet bana.
Aha.
Fungua kanisa, nitakuwaga usher.
Unasema nisha qualify.
I'll be an usher in your church, my guy.
Nianze kukula ido. Na by the way, huku matauni hii pesa tunaweza kula vibaya sana.
Tunakula pesa vibaya aje?
As long as you predict something that comes into reality.
Yes. That 5,000 people came out and voted for the DCP candidate as opposed to 5,000 people who voted for the UDA candidate. What a statement, bana.
Bro, hiyo difference ni kubwa sana. And we were here yesterday.
The people spoke.
We predicted this. Na imetokea exactly vile
Na kama unadhani ni mchezo, pitia video ya jana, angalia tulipredict ngapi, ili ujue sisi ni watu wabaya sana, mchezo by the way.
watu wa deadly sana. Na hii tulikuwa tushajua.
Kabisa.
Yeah, but pia nilikuwa naangalia hizi values, I'm like, what statement comes into your mind ukiona kwamba msee mwenye amekuwa sponsored by the state, a government sponsored a candidate, amepigwa na a very highest margin? Bro, hata kama ni kuiba, hawezi iba.
Ataiba aje ile?
Utaiba aje?
Ile ina scream one thing. One term.
One term.
Bro, tulisema margin ni kama hii. Kwa president margin Ruto akienda kupiga 1M, tuko 7.
ni kama hii. Tuko 7.
Tuko 7.
Hata kama ni kuiba.
Akienda kupiga 2, tushafika 10.
Bas.
Imeisha.
Anafikiria way ya kuingia apate hizo votes, anakosa.
Awezi. Hizi ndo margin, ndugu yangu. Ukitaka election isiibiwe, ndugu yangu, patia mtu margin, ye mwenyewe anajua akijaribu kuiba itakuwa ujinga.
Na hata kama ni kuiba, atatoa wapi?
Awezi iba. Na bro, kitu moja tumeonyesha na wasee wa Ol Kalou, bro. Kupiga kura ishia hapo. Kaa hapo, protect your vote. Bro, wasee walikaa hapo wakaprotect vote yao mpaka zile basi zilikuwa zinachukua votes kuzipeleka kwa the main tallying center. Walikuwa wanaandamana na hizo buses.
Wanaenda nazo.
Bro, basi ilikuwa inaenda na pesi ya wasee.
Pole pole tu, hakuna pressure. Si tunataka hii kitu ikue fair.
Salama. Vote lazima ikae salama, my guy. Unaelewa?
Na pia kuna kitu imenikujia kwa mind pale, nikafikiria kwamba this was a test for the IEBC to show their preparedness towards the 2027 general election.
For sure.
Kama hii imefanyika hivyo na hakuja kuwa na shida nyingi, labda tu shida ilikuwa pale ni ya goons, lakini watu wa IEBC, I guess, wamebehave, wamefanya vile inafaa. Na pia kuna ule jamaa wa the People's IEBC.
Yeah, ile pia imecome through.
Ile pia imecome through.
Sema tu watu walim let down kidogo. Leo asubuhi nimemwona pale NTV. Anasema aliget
93 documents instead of the 144.
144. So kuna wase wenye walimlet down hawakumpatia. But hizo zenye alipata, prediction na vile alipata, it was exactly the right thing.
Did you get the results from Ol Kalou yesterday?
Yes, we did. We were able to get 93 percent, 93 out of the 144 Form 35A, and we were able to, our models, our AI image processing models were able to pick those values, tally, and then publish to what is there on the tab.
So the result that is on the portal right now is out at 93 out of 144 polling stations. Of course, what was announced this morning was now the complete tally. So at some point, you got up to 93 out of 144. We were all following from various ways of finding out what was happening. And that's why by, say, 9 p.m., it was clear that Sammy Douglas Kamau Waweru had an unassailable lead. Your portal, out of 93 out of 144 polling stations, what does it tell us?
So our portal is in line with what is out there.
So hiyo kitu yake itakuja kutusaidia sana pale mwisho. Ni vile tu ni tujitolee sisi. Unajua saa yule alipi ma agents. Ni sisi wananchi wenye tunataka a free and fair election.
Tujitolee.
Tujitolee, tupige picha, tunamtumia. Alisema ile unajua sasa si yeye anafanya, ni AI.
Unaelewa? Unamtumia tu anaekelea. Ukimtumia tu anaekelea.
Alafu AI yenyewe ina detect.
AI ndio inafanya mambo yake. Kwa hivyo sisi hata ile hata kazi kidogo. Sisi kwa ground ndo tuko na kazi kubwa.
To make sure tunamfeed na hiyo information.
Because we need to take a photo of the form 35A, if I'm not wrong, and then forward it to him. Hiyo tu. Tukishamforwardia tunangojea. And it was beautiful, bro. Yani kila ulikuwa unaingia kila mahali watu wana live stream tu hii kitu.
Na unapata results ni same. Hakuna ati vile ziko manipulated ama sijui nini.
The weapon that we have against this regime is kutokea in huge numbers and to not leave.
Make sure you protect your vote.
Bro.
Baki pale, hakikisha kwamba ile kura yenye umecast pale unaiprotect.
Mapolisi waliona shida aje?
Vibaya sana.
Wanajaribu kuingia wanaambiwa na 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 na.
Tuko huku.
Kaa huko nje. Kaa huko nje. Wewe huku ndani huna kazi. Kaa kule nje.
Linda huko.
Na wenye wanamwambia wako huko nje na wao tunakaa hapa nje si wote. Kazi ya huko ndani achana nayo.
Achana nayo. Wenye
Polisi walikuwa na mabags, sijui walikuwa wanaingia kuweka. Si nilikwambia aje, the only way to rig such an election is to stuff the ballots.
Yeah, mkue tu na zenu Mwekelee hapo.
mweke. Haikupatikana hiyo nafasi. Oh my God. Jamaa fulani anaambiwa, what if your candidate, the one you've come to vote for, loses? Anaambiwa, anasema hawezi shindwa. Anaambiwa na akishindwa hawezi shindwa. He was so good, man. He was so good.
Yeah, ako sure na kitu anasema.
Msee.
Yes.
Huyo mwenye unataka ashinde, asiposhinda Asiposhinda.
atashinda. Atashinda. Nakuhakikishia atashinda.
Bro, mi nikiangalia hii margin, like hiyo gap, hiyo difference, 35K plus na 5K.
Crazy. Crazy Numbers.
30K.
Crazy numbers.
Waweru alituonyesha maneno pale.
Pale hakuna
Na hii pia inakaa ni kama walkover in the 2027. Akiamua tu kurudi pale. Na kwanza nimeona video yake fulani pale akisema kwamba msione eti leo ni mimi, eti kesho ni nyinyi. Kesho bado ni mimi.
Mkubali, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Leo ni mimi, sisemi kesho si nyinyi, kesho bado ni mimi 2027. Nyinyi mngojee na hapo mbele na hapo na hapo, mngojee gojee na hapo mbele.
Akimaanisha kwamba 2027 wale wenye walikuwa labda wanafikiria kurudi pale,
It's not going to be easy.
Lakini mimi hakuna kitu by election ya Ol Kalou imenifunza two things. The same way tu wanachukia na kutusi Edwin wa Kenya Sifuna. Walai kitu tunachukua. Hai! Venye wanamwambia hana pesa, masikini, sijui huna nini, sijui pitia upatiwe password, sijui kikaenda kika. He! Hamjui venye hiyo by election ya Ol Kalou imetupatia nguvu sisi watu wa opposition. My God, the revolution shall be televised. Kasongo will fall. Edwin wa Kenya Sifuna will become the president of this country. Guy, I have seen it. I will live to see the glory days. Hey! One time Ruto must go. Ooh.
Walituambia state machinery, sijui nini. Wacha niwaambie, scenes za 2027 ni kama leo, kama Ol Kalou.
Yes.
This is the test subject. Na
I want to agree with her. Hii by-election ime bring a lot of renewed energy in the opposition. We now see the possibility of things happening. But lazima watu wajipange. This thing that you have seen in Ol Kalou, bro, it wasn't easy. Bro, nataka ujue pale Rigathi Gachagua, this is something yenye ameworkia for a while. Kumake sure party imekuwa national, hiyo design. Umeelewa? Kumake sure party kila mse anajua DCP. So kuna kazi, na kazi iko hapa ni kazi kubwa sana. Me, I don't want to, these ladies, I love how innocent they are, but they don't know politics. Bro, politics is about you have to be able to create structures. Structures that support whatever cause that you want to pursue. Kama kuna kitu Gachagua ameinvestia ni structures. Bro, una imagine hii kitu amewin bila kufika Ol Kalou.
Hajafika pale.
Yeye alikuwa ameagiza tu Methu afanye hiyo kazi.
Unaelewa?
Kitu nimeona mtu mwingine alifika pale ni Malala tu. Malala juu ni deputy. Alifika pale akapiga, hata hakukaa sana.
The outcome of Ol Kalou is irrelevant to the mountain. The mountain has moved on. The mountain people are very interesting people. When they make a decision, they don't look back. Ol Kalou has no significance whatsoever in whatever manner of what will happen in 2027. What will happen in 2027 in the mountain has already been decided. What is happening is a simple by-election.
It takes a lot to achieve whatever they have achieved. Mi kitu nataka kuwa caution. Hiyo isiwafurishe kichwa wafikirie kwamba wanaweza endea hii kitu peke yao. Hivyo wanasema sijui Sifuna for president. We all agree Sifuna can make a good president. But kitu isimdanganye ati anaweza pata hii kitu peke yake. Bro, ni ashikane na watu.
Sana. We have talked here several times. Watu lazima waungane if they need to defeat Kasongo.
Today also at Mumbi Primary, I noticed the goons attacking the fourth estate. It is very sad. Media people are in hospital, Ol Kalou JM. Some lost their cameras and their instruments, and it is very shameful. There are people that we don't touch. It's the media people, because you give us information that is not biased. So I want to tell those members of parliament, and they come to this radio station, you host them. Please give them a blackout, because they are the people who you are hosting, and then they come and start beating your people.
It was very sad actually.
Yeah. Kuna ile video yenye tuliona pale, wanahabari wamepigwa, gari imevunjwa, Kamera zimechukuliwa.
sana.
Mbona mna confiscate vitu za watu wa media?
And we begin from there, from what happened today. And NTV journalists Bridget Ngana, George Kieru, and Fiona Akinyi were attacked, beaten, and had their cameras and phones forcibly seized while covering the Ol Kalou by-election. The suspects are believed to be police officers driving politicians' vehicles, operating without official uniform, and are alleged to have been backed by politicians from the Mount Kenya region.
The goon presence was obviously witnessed again, although ni kitu tumekuwa tukiongea kila time, tunasema we are saying no to goons, but the idea that we have people who are armed, who are not our police officers, walking around on behalf of government.
Na wako na guns siku hizi hata, alafu wako masked.
Si ndio wanasema armed people on behalf of the government. It's shameful. Wakiguzwa kidogo watu wa media wao hubonga.
Kina Yvonne kwanza anakuanga na ngoso ingine hatari sana.
We are sliding down a dangerous path. As indicated by the Kofi Annan Foundation, we are assured of violence next year. And it looks like we're already laying the ground with a fast-rising culture of political goonism.
We are about to lose it, fellow Kenyans. This goons thing is no longer a light matter. Yet, all we see is a blame game and finger pointing between government and opposition figures. They are playing ping pong, and unfortunately, with real lives, lives of Kenyans.
It wasn't me, they all say. But then, a Kenyan is dead or injured. All victims of violent, motivated, and presumably well-paid goons. For government, we must raise the flag of inaction or conspiracy. We asked here before, as we do again today. Are we losing our formal institutions? And are these institutions being replaced by informal authorities?
Whatever the answer to that question, let us be reminded as Kenyans, we are not special, and neither are we immune to pitfalls of political fallacy. We could very well head the Haiti way, the irony of our peacekeeping mission there notwithstanding. There is Somalia, and there is Democratic Republic of Congo. Again, we are not special. We are not immune, and we have leaders perfectly capable of taking us there and faster than you can imagine.
Our politicians have demonstrated immense talent for disorder.
So kitu ya msingi hapa ni at least wase wa media wakuwe protected.
Everyone in this country should be Protected.
protected.
In 2027 mimi nachoka kwenda kotini kila mara kwa mambo ya kura. Wakati huu tunapiga kura na watu wako nje, mnapiga kura na tuko nje kuona ya kwamba hakuna uwizi ya kura. Hakuna uwizi. Wangapi wanakubali hakuna uwizi wa kura? Hatutakubali in 2027. Na mimi nataka nitangaze hapa Nyeri, huyu mtu wetu anapenda sana kuleta magoons, analete polisi, analete militia. Na sisi tunasema kama anatumia askari vibaya, sisi lazima tujilinde pia kama raia.
Tumekuwa tukiongelea na pia kulinda votes.
Yeah.
Huyu jamaa amesema amechoka kuenda kotini kuzungumzia story ya wizi wa kura. Every election year kuna kuanga na hiyo story tu. Kwanza time Raila akiwa running, akirun hiyo nini?
Alikuwa
Raila ameenda mara kadhaa bwana.
Lakini shida ya Raila pia ni vile hakuwa ana protect vote yake. Unajua mse anafaa kuprotect vote yako ni agent wako.
Yeah.
If you don't have an agent, 'cause most, kama Raila, unapata most of the polling centers hakuwaga na agents. Sasa nani atalinda?
Nani atalinda?
Mse wa IEBC kazi yake hajalipwa kulinda kura yako.
Yeah, hajalipwa.
Unafaa kuwa na agent. That's why the constitution allows you to have an agent present.
To make sure hizo votes zako ziko protected.
So wase wa opposition, tusipige sana siasa, tutafute kura alafu tushindwe kulipa ma agents, 'cause pia hiyo ndo kitu huwa inawa discourage.
Oh.
Because you, as an agent, you need to be paid. Kama umeagree ni 3000. Morning ukiingia unalipwa 1.5. Jioni ukitoka unalipwa 1.5. Ukishamaliza kazi yako. Sasa utapata kuna wasee wenye hawatalipwa ma agents.
Yeah.
So hata motivation hakuna.
Hakuna. Msee anaacha tu.
Unaelewa?
Hata anaweza ona kuna kura inaibwa pale, anaachana nayo.
They don't care. It's okay to look for votes, but the most important thing is protecting the votes.